Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Overcomers Power Center nawapenda. Ninayo furaha kubwa kukutana na nyinyi kwa mara nyingine. Ila ni kwa neema za Mungu. Na mimi nimekuja kumwangusha shetani. Nina imani na nitamwangusha pia, nitamwangusha hata kwetu Dodoma pia. Tunawakilisha. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Nimekutana na nyinyi kwa mara nyingine tena. Nina jina kubwa, ni mdogo lakini kwa kule kwetu nina jina kubwa. Namshukuru sana Mungu. Kuna siku moja kuna baba mmoja alikuja nyumbani. Akapiga hodi nikatoka, akasema namtafuta mama mwenye nyumba hii, nikamwambia ni mimi. Akaniambia hapana. Akaniambia mtoto acha utani. Nikamwambia sikutanii, ni mimi mama mwenye nyumba. Akanibishia pale, nikamwambia basi nitakuonyesha, nenda kwa jirani kaulize. Nikamwambia hivi namtafuta mama mwenye nyumba ile, atakuonyesha ni nani. Akasema basi nilikuwa na shida. Nikamwambia sawa, karibu ndani. Nikamkaribisha ndani. Akaniambia samahani dada, nilikuwa naomba ramani ya nyumba yako. Sikutaka kumuuzia sababu mwenyewe nimepewa kwa uwezo wa Mungu. Nikamwambia chukua. Na ameshajenga nyumba yake ramani kama yangu, iko kwenye lenta. Namwombea na yeye atafaua. Ninayo furaha kubwa sana. Nadhani ushuhuda wangu wa mwanzo mliusikia. Nilikuwa na shida ya watoto, nilienda kwa waganga, nilipata ujauzito wa kwanza nikaharibikiwa. Nilipokunywa maji yaliyoombewa na Askofu Boaz Sollo nikampata mwanangu wa kwanza anayeitwa Paulo. Sijakaa vizuri na kuna aliniambia Askofu Boaz Sollo nitapata watoto mfululizo. Na kweli nimepata watoto mfululizo na watoto watatu. Nina Paulo, nina Susan na nina Gladness. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana na ninapenda kuwashauri wenzangu mtolee Mungu. Nilimiliki gari. Nimeendesha gari. Namshukuru Mungu, lakini kwa yaliyotokea sina jinsi. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa niliendesha gari lakini
Yeah. Analia kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Kwa kifupi tu ni kwamba alivyonieleza, siku moja alfajiri alikuja mtu akapiga hodi, na alipobisha hodi akasema anataka wampe nguo, wakabishana bishana, lakini mume wake ndiye alienda kufungua mlango. Na baada ya siku hiyo haikuchukua muda, mume wake ikawa kichwa kichwa na umwe kichwa, akafariki. Sema ushirikina. Na mume wake alikuwa hajaimarika vizuri katika Bwana. Naamini angekuwa ameimarika kama alivyo mke wake, bila shaka hivyo vitu vyote vingeshindwa. Kuna design nyingi za ushirikina. Kwa hiyo ukimwona Boaz anapinga ushirikina, na maana yake Mungu hashindwi na lolote lile. Haya, asante sana Paulina ana uchungu. Mwombeni binti huyu, endeleeni kumwombea. Mungu amtetee katika hayo yote yaliyotokea, lakini amekuwa na imani kubwa na ujasiri. Kwa mujibu wa maelezo yake, mume wake anatoka maeneo ya Nyarugusu, na kule Nyarugusu wamekuwa na maeneo yale yale ambayo yana dhahabu.
Sasa baba yao alifariki, nazungumzia mume wake. Kwa hiyo watoto waliobaki wakaanza kugombana, lakini kwa kupitia ushirikina, na ndio kilichomsababisha mpaka akaja maeneo yani ushirikina huo uko ndani kwenye familia. Pesa zinasumbua watu. Haya, nikatishe story hiyo, na nimesema hakuniruhusu kusema, lakini ni mambo ambayo yapo. Ha? Kwa hiyo tunaposema ushirikina usifikiri kirahisi rahisi. Ni kitu kidogo sana, lakini ni kikubwa kwa wasio na Yesu. Mungu atusaidie.
Mimi mimba zimetoka mara mbili.
Mimba mara mbili.
Ndio, ndio.
Aha. Kwa hiyo hujapata mtoto.
Mimba ndio, ndio.
Na unaishi wapi?
Naishi Mtwivila.
Mtwivila.
Ndio.
Mimba mara mbili. Sasa hakuna mimba kutoka. Sawa sawa.
Na pia juzi nimeenda hospitali, nimepiga ultrasound. Daktari akaniambia upande wa huku, yani kuna dawa inatakikana nitumie upande wa huku, yani sana kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo mtoto yuko hapa saizi ana miezi mingapi?
3.
Wewe mtoto, ninakuamuru hakuna kutoka hadi utakapozaliwa. Mtoto unanisikia kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Utapata dozi nyingine. Nyosha mikono. Baba, ninakushukuru. Asante kwa mujibu mimba wala aliyetasa kwa jina la Yesu. Mimba zilizotoka ya tosha. Katika jina la Yesu. Imekuwa. Imekuwa. Sema shetani anaanguka kama umeme. Amen.
Nimekombolewa, nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuambie, mapepo yalikuwa yanakusumbua sana hapa.
Amen.
Umekuwa ukipata shida gani?
Mimi maisha yangu yote atafanikiwa katika familia yetu wote kwa ujumla, ukoo mzima. Hata watu wakipata kazi, wanadumu kwenye kazi. Watu wakisoma,
Wewe utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Sema nitaendesha gari.
nitaendesha gari, kwanza kuendesha gari,
Nitakuwa wa kwanza kuendesha gari na kujenga nyumba nzuri kwa jina la Yesu.
jenga nyumba nzuri kwa jina la Yesu.
Umemaliza chuo?
Nimeishia tu form 4.
Form 4.
Ndio.
Upate kazi nzuri na kazi yako ikupe pesa.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Amen. Imekuwa. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa ya amani. Amen. Una la kutuambia wewe?
Katika maisha yangu yote sijawahi kupata mume wala mtoto. Sijawahi kufanikiwa kupata kazi nikadumu kupata naacha 40.
Una miaka mingapi? Miaka 40.
Familia yetu yote haifanikiwi. Kila unachofanya kinaisha.
Sasa unataka harusi? Unataka harusi? Tuite harusi ije. Sema harusi njoo. Sema shetani anguka kama umeme. Harusi yake inakuja. Harusi yake inakuja. Mbona mshangilii? Miaka 40 alafu mrembo namna hii, kwa nini asiolewe? Kwa nini asiolewe? Harusi inakuja. Harusi inakuja. Na kama uko hapa unataka wa miaka 40, jiandae. Muujiza unaweza ukatokea hapa hapa. Nyinyi wanaume hamjaoa, angalieni vizuri, sio unaangalia huko, unaangalia chini chini. Toa macho yote. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa hiyo dada wa miaka 40. Natangaza baraka juu yako. Natangaza neema ya Mungu juu ya familia yako. Jinsi umekuja mahali hapa, shetani anaanguka kama umeme, na ninakubariki. Machozi yako sio bure. Machozi yako sio bure. Kwa jina la Yesu. Hautaendelea kuumwa. Kwa jina la Yesu. Tumbo ile litabeba mtoto na harusi yako itakuja. Yes. Hai. Kwa jina la Yesu. Mwache huyu mama na mtoto wake wafunguliwe. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe,